Ukimrejea Patrice Lumumba wa Kongo, naye walimfanya hivyo, walimkatakata, baadaye wakamwagia asidi ili athari yake isionekane kabisa. Na ndio lengo ambalo maadui pia walitaka walifanye kwa Imamu Hussein kwa kupondaponda mwili huo ili baadaye kisijulikane chochote kiliendelea kipi. Lakini katika sehemu ya pili ilikuwa ni kwamba wanawake wachukuliwe wagawanwe kwa askari wa Yazid, wakigawanywa kule, wenye kuolewa waolewe, wakishaolewa kutakuwa kuna mchanganyiko wa kifamilia. Ukipatikana huo mchanganyiko wa familia, hakutokuja hata siku moja mtu akatokea akasimamisha thaura, kwa sababu anaweza akataka kusimamisha thaura, thaura ile kumbe anamsimamishia babu yake au anakwenda kumsimamishia baba yake na mambo mengine mengi. Na hivi nikichukua kama mfano, twaweza kueleza hata katika jamii yetu ya Kitanzania leo ni kwa nini tunasema jamii yetu ya Kitanzania kwa sasa huwezi kuingiza vita vya udini. Kwa nini tunasema jamii yetu ya Tanzania kwa sasa huwezi kuingiza vita vya kikabila? Kwa sababu kuna mchanganyiko baina ya makabila. Msukuma kamuoa Mnyamwezi, Mnyamwezi kaolewa na Mkurya, mtu wa Tanga kaenda kuchukua zake Tabora. Huu ndio mchanganyiko uliopo. Lakini ukienda katika masuala ya dini leo, hakuna familia hata moja utakuta hakuna mchanganyiko ndani kwako Mkristo. Unaweza kukuta ni shekhe lakini baba mkwe wake Mkristo, shekhe lakini mama mkwe wake Mkristo. Sasa ikitokea vita vya kidini anafanya nini? Je, aende akamshambulie baba mkwe wake? Kwa hiyo hapo inakuwa ni swala gumu sana, na hii ni tekniki ambayo maadui pia waliamua kuitumia katika uwanja wa vita, lakini Mwenyezi Mungu akazuia, alikufanikiwa hili. Pamoja na maadui kufanya hizi ila zote hizi, tunaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaepusha kwa matakwa yake na jambo hili halikuweza kufanikiwa. Bibi Zainab katika haraka hii ya Imamu Hussein, yeye ndiyo chachu kubwa ya mpaka sisi kupata ujumbe wa Imamu Hussein. Maana baada ya kuuawa Imamu Hussein, Bibi Zainab akauchukua ujumbe huu, akaanza kutembea nao, akaanza kuelekea nao, na akaanza kuutangaza kwa watu wote na wote, na ujumbe huu ukazagaa ulimwenguni. Na hili tunalipata wapi? Tunalipata katika hutuba za Bibi Zainab. Ukiangalia katika mji wa Kufa, hata alipokwenda katika kasri ya Yazid, huko kote Bibi Zainab alihakikisha anatoa hutuba ambazo hutuba hizi ziliwaathiri watu pale, na hata malengo mengine walikuwa wameyapanga hawakuweza kuyatimiza. Kwa hiyo sisi kuwa hapa, sisi kuipokea haraka ya Imamu Hussein ni kwa sababu ya matunda ya Bibi Zainab. Nimeona nimzungumzie bibi huyu kidogo kwa sababu kama nilivyotanguliza aya na hadithi, mazungumzo yetu yanaeleweka kwamba nilikuwa napaswa kuzungumzia nini. Kwa sababu ya kumwenzi tumeweza kumzungumzia Bibi Zainab, lakini kwa kuunganisha na mada yetu ambayo tunapaswa kuizungumza, kwa sababu hata hii mada ambayo tunakwenda kuizungumza hatuwezi kuwakwepa watukufu hawa, na mada yenyewe tunakwenda kuzungumza ni mada ya akhlaq. Sasa ukiangalia Bibi Zainab mwenyewe ametoka katika chemchem ya tabia njema, ametoka katika nyumba ambayo ilikuwa ina tabia njema, na ndio maana ukiangalia hata pale walipochukuliwa mateka, mahala popote walipopelekwa, walihakikisha wanalinda misingi ya tabia njema, kwa sababu wao wametoka katika chimbuko la tabia njema. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema al-Islam husnul khuluqi, Uislamu umejengeka juu ya tabia njema. Kwa hiyo hata Bibi Zainab na wengineo wote waliokamatwa, wote walioshikwa mateka, walihakikisha hawatoki nje ya tabia njema.
Walihakikisha hawaiachi misingi ya Uislamu, na ndio maana utaona hata pale waliponyang'anywa zile stara zao walihakikisha wanaziba vichwa vyao kwa vitanga vya mikono ili waweze kuhifadhi stara zao. Lakini tukio lingine utaliona kumalizia katika kisa cha watukufu hawa ni tukio ambalo lilitokea katika kasri ya Yazid, ambalo Sukaina mtoto wa Hussein alipokuwa wamefikishwa mule ndani alionekana akitoa kilio kikubwa sana. Hili likampelekea Yazidi kuuliza, huyu ni nani? Wakamjibu, huyu ni Sukaina mtoto wa Hussein. Yazidi anamuuliza Sukaina, unalilia nini? Je, unalia kwa sababu baba yako ameuawa? Sukaina anamjibu, tazama, tazama tabia njema mpaka katika mazungumzo inadhihiri. Sukaina anamjibu, anamwambia, mimi silii kwa sababu ya baba yangu kuuawa, wala silii kwa sababu baba yangu kata kichwa ametenganisha na mwili. Yazidi anashangaa, walia kwa sababu gani? Sukaina anamwambia, ninalia kwa sababu nimesimama mbele yako hali ya kuwa sina nini? Sina stara. Kwa hiyo utaona jinsi gani hata walipokuwa katika matatizo walihakikisha wanasimama katika misingi ya Uislamu ambayo ni tabia njema, kwa sababu baba yao au babu yao amekwisha sema Uislamu ni tabia njema. Tukiacha hapo, tuingie katika kipengele cha pili ambacho tulipenda kuzungumzia leo, ni kuhusiana na tabia njema ya Mtume Muhammad katika jamii kabla ya kupewa utume. Anasema Mtume, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Si kwamba akhlaki haikuwepo, akhlaki ilikuwepo kipindi na pindi cha manabii waliotangulia. Manabii wote waliomtangulia Mtume Muhammad walikuja na ajenda ya kuhubiri akhlaq, lakini Mtume hapa anasema mimi nimetimilizwa kwa sababu nimetumwa kuja kutimiliza tabia njema, ikiwa na maana pale walipoishia manabii wengine, mimi hapo nakuja kupajaziliza. Ndio lengo kubwa la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini akhlaki ya Mtume tunaiona kabla ya kupewa utume. Kilichosababisha Mtume afanikiwe katika masala ya kiuchumi, katika masala ya iktisadi, ni kwa sababu ya tabia yake njema. Mkewe Bibi Khadija alimpenda Mtume na alimkubali Mtume kuwa naye, kufanya naye kazi, kwa sababu Mtume alikuwa na tabia njema, kwa sababu alikuwa na sifika ya sifa ya kwamba ni mkweli na mwaminifu. Lakini hata ukitazama Makureish, ni kwa nini waliamua Mtume Muhammad baadhi ya nyakati atatue matatizo yao, atatue migogoro yao? Kabla ya kutimilizwa kuwa mtume, walikubali Mtume Muhammad wanapokuwa na migogoro kumrejea ili atatue ile migogoro yao. Kwa mfano, ukiangalia sakata la kuweka Hajar al-Aswad, makabila yanazozana, lakini walioona anaweza kusuluhisha ili jambo alikuwa ni Mtume Muhammad peke yake, na ndio walimkabidhi akalitatua hili.